Mradi kuongezeka zabuni na barabara.
Zabuni na barabara. Gharama kuongezeka za nini? Za tofali au za kila kitu?
Kila kitu.
Ya kila kitu.
Manake Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vifaa ambavyo vitapatikana kwa hapa ni mchanga peke yake.
Yaani ni labda mnielimishe. Kwa matofali naelewa. Hivyo kama unanunua bati, unanunua nondo kwa mtu aliyokuwa hapa na wewe kwenda mwenyewe kununua Mbeya, ambaye kimsingi huyu anaenda kununua Mbeya alafu aje kuuzie wewe. Kwa taarifa yenu unasema ingekuwepo mzabuni hapa akanunue Mbeya aje kuuzia hapa, bei yake ingekuwa nafuu kuliko wewe kwenda kununua Mbeya, kitu ambacho sio kweli. Ndio tuende. Kitu ambacho hiyo lugha nimeona kwenye taarifa zenu nyingi. Mimi ninavyoamini kama mmeenda kununua wenyewe Mbeya, bei yake inatakiwa iwe chini kuliko kwamba mngenunua kwa mzabuni hapa. Lakini kwenye taarifa yenyewe unasema kwamba kwa sababu ya kwenda kununua Mbeya cement, kununua Mbeya nondo, kununua Mbeya mabati, gharama imeongeza gharama ya ujenzi. Hiyo kauli sitaki kuisikia. Haina ukweli. Ukweli kwamba ukienda kununua Mbeya manake yani itakuwa ni gharama nafuu kuliko ungenunua hapa. Kwa sababu ungenunua hapa kwa mfanyabiashara ambaye ukanunua kule anakuuzia na bei na faida ya juu. Sasa kusema kwamba kununua Mbeya ni gharama, hiyo sio sababu ya kuongeza gharama kwenye mradi huu. Swala la kusema barabara mbovu, nakubali kwa ucheleweshaji wa nini? Wa mradi. Yaani mradi ulisema umechelewa kwa sababu barabara ilikuwa mbovu, ni sawa. Lakini haiwezi kuongeza gharama. Wenzangu wanasema barabara ikiwa mbovu na bei ya bati itakuwa imeongezeka. Kwa hiyo sio sawa. Kwa hiyo hiyo tunakubaliana kwamba sio sababu ya kusema kwamba gharama za mradi huu umeongezeka kwa sababu ya vifaa kununuliwa Mbeya. La pili kwamba nimekagua hapa kwa mujibu wa mwongozo, majengo yalitakiwa tu yajengwe majengo matano kwenye kituo cha afya. Sijaona hapa mochwari, haipo, na sio maelekezo ya serikali. Maelekezo ya serikali, popote unapojenga kituo cha afya chochote unachoenda, lazima majengo hayo matano yajengwe kwa hela hizo hizo tulizozileta. Kwingine kote huko tumeleta milioni 500, vyote hivyo vimekwisha, majengo matano yote yamejengwa na huduma wanapata. Hapa milioni 500 imekwisha na 400. Mnazungumza 400 kutoka serikali kuu au ameleta ngapi? Na nguvu za wananchi si kwa milioni 540? Si 540? Hapa ilitumika 60 tu. Si kituo kilikuwa kiishe. Sasa usizame kwamba kwa sababu hela imetoka halmashauri, ikitoka halmashauri yote ni ya serikali. Kwa hiyo hapa zimekuja milioni 500 na kituo hakijaisha. Lakini milioni 500 hiyo imeisha na jengo moja halipo. Kwa hiyo huwezi kutafuta kupepesa macho. Na nimeangalia baadhi ya sehemu, si ndio? Nimeona milango na nini na zile nyufa. Kwamba hata ukiona kwamba ubora wa jengo au kwenye kiwango kile ambacho tunakizungumzia. Yaani kwa maneno mengine kwamba thamani ya fedha hapa haipo. Na nakushukuru sana mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Yaani niwapongeze sana kwa kuchukua hatua. Na huo ndio uongozi. Sio unaona tatizo, unatoa taarifa alafu unasubiri. Yaani angalau kwamba mmeanza kuchukua tatizo kwanza, mmemwagiza mkaguzi wa ndani aje apitie hizo taarifa, inakuja tarehe 30. Naomba taarifa hiyo na mimi nipate. Lakini kwamba ilikuwa alipokuwa anafanya kama uchunguzi, ilipaswa wale waliotufikisha hapa walikuwa kwanza wakae pembeni. Kwa sababu unapofanya uchunguzi wakati wale wanaotuhumiwa wako kazini, maana wanaweza kuingilia nini? Ushahidi na kupotosha. Kwa hiyo kwanza lazima mjenge hapa mochwari. Na sisi kama serikali kuu hatutoleta hata senti 5. Mkurugenzi na timu yako mjenge mochwari hapa kwa mapato yenu ya ndani. Wakati huo tunawashughulikia kutafuta hawa wenzetu waliosababisha kwa nini hawakujenga hapa na kati hela zilikuja zote. Kwa hiyo hapa ijengwe nini? Mochwari kama muongozo ulivyo. Majengo matano lazima yajengwe. Hata sababu mlionipa pale nasema kwamba tumejenga tumeyaunganisha ni kwa sababu turahisishe huduma, ni kweli, lakini pia inapunguza matumizi.
Ndio sababu ya msingi. Majengo ijengwa tofauti, gharama ingekuwa kubwa kuliko ukiunganisha, kwa sababu kuta unakuwa mmoja ule ule. Hasa nyinyi pamoja mmeunganisha majengo, lakini bado majengo hajaisha. Na natoa mfano, nilikuwa kwa mfano Morogoro, si ndio? Walipelekewa milioni 400, na ndio maana walikuja na wazo la kusema nini, walikuwa bunifu Morogoro vijijini, wakasema tuunganishe majengo milioni 400, wakajenga majengo yote matano. Sasa nyinyi 500 mmeunganisha na majengo hayajaisha, utasemaje kuna thamani ya pesa? Thamani ya pesa haipo. Kwa hiyo walivyounganishwa wale, lengo lilikuwa ni pamoja na kurahisisha huduma, ni pamoja na kupunguza gharama. Sasa mmeunganisha majengo, hela zimekwisha, wananchi huduma haijapatikana. Kwa hiyo ni vizuri huo uchunguzi unaofanyika, wale waliotufikisha hapa, walikuwa wanasimamia ujenzi huu, ni vizuri wakakaa pembeni, wakatupisha kwanza. Uchunguzi ukikamilika, ukionekana kama ni wasafi, watarudi kazini. Lakini hamwezi kuruhusu kwamba umetufikisha watu na mradi uko katika namna hii, halafu watu bado wako kazini. Itakuwa kwamba hatujaweza kuja kusimamia vizuri. Na nitoe angalizo, sasa hivi mmepata hela nyingi zaidi ya bilioni 2.3 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maendeleo ya ustawi wa taifa pamoja na mapambano ya uviko. Ni vizuri tukazidisha usimamizi na uratibu na ufuatiliaji wa karibu. Nitashangaa sana hapa, ni rahisi tunasema haya walisababisha wenzetu, sisi tunachukua hatua. Nitajisikia aibu kwamba hizo sasa sisi tu wenyewe tumepewa jukumu ndio litutokee wakati sisi tuko tumepewa dhamana ya kusimamia hivi. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tukajipanga, tusimamie vizuri haya yasijirudie. Sawa kiongozi, yasijirudie. Lakini huu mradi kwa kweli hauna thamani ya fedha, haipo. Na ndio maana kwamba wananchi hongereni sana. Yaani mmejitahidi sana kujenga ili jengo kwa nguvu za wananchi. Tunathamini sana mchango wenu na niendelee kuwaomba endeleeni kuungana na serikali yenu ili tuwaletee maendeleo zaidi. Tunaposema hichi mochwari au chumba cha kuhifadhia maiti kijengwe hapa, tumeona changamoto ya mto hapa. Kwanza ni takwa la muongozo, ni takwa la yani sera kwamba lazima kwenye kituo cha afya kuwepo na nini, chumba cha kuhifadhia maiti. Lakini nyinyi hapa pia mna changamoto nyingine, kuna mto. Sasa wakati wa mvua hapa mawasiliano yanakatika pande huku na pande ile. Sasa mtu labda huko amepata faradhi, amefariki huko, mtamuhifadhi wapi? Ndio maana serikali tuliamua kuja kujenga ng'ambo ya huku ili kuwasogezea huduma karibu yenu wananchi. Sawa? Nashukuru sana.